Bana, hapa tunaongea kutoka Vienna na hapa kama unavyosema lockdown imemalizika.
Ngoja na Fadhil.
Tunashukuru alhamdulillah.
Vienna labda useme ni nchi gani, kwa sababu kuna watazamaji wengine Vienna hawataitambua.
Yeah. Okay, hapa Vienna ni Austria. Kuna Australia na Australia.
Australia.
Hapa Austria.
Sauti inakatakata kidogo.
Yeah.
Vipi rafiki yangu, lete mpya.
Umenifahamu kaka?
Nakufahamu sana. Endelea. Vipi mambo lakini unaendeleaje, mzima, familia? Una hapo mlipo nyote?
Hapa kila kitu tunashukuru, hapa tunashukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina. Tunaendelea vizuri
Ndio.
na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tulikuwa lockdown, lakini kusema kweli hapa lockdown imemalizika.
Nilisema nilikuandikia nikasema hakuna kimya.
Watu wameruhusiwa tena kutoka. Serikali imesema kutoka na hali ya uchumi inabidi watu watoke.
Tunamsikia huyo jamaa Fadhil, tunamsikia huyo jamaa anaongea kidogo, unaweza kumwambia kidogo
Shamadi.
kama ya, tunamsikia. Endelea.
Sasa bwana tunasema hapa tunashukuru Mungu bwana, alhamdulillahi rabbil alamina, jazakallahu khair.
Labda utuambie kwamba watu wangapi walikuwa affected ambao wamepata maambukizi hapo kwenu Austria.
Lakini kwa kweli hapa walifikia watu 700, lakini sasa hivi watu wamefikia mpaka mwanzo walikuwa 700, alafu badala lockdown watu wameendelea, sasa hivi wamepungua sana idadi yao, sasa hivi wanakufa 30 baadhi ya siku 6 8.
Ndio.
Kwa hali imepungua, sio maambukizi mengi kutokana na long distance. Alafu kama unavyojua nchi zetu za wenzetu hivi watu wanasikia wanakaa ndani, wamevaa barakoa, kwa hiyo imesaidia sana,
Wow, okay.
sio mbaya.
Na umesema kwamba tayari sasa hivi wamesharegeza kamba kwamba lockdown wameweza kufungua. Vitu gani na vitu gani ambavyo vimeanza kufunguliwa mwanzo hapo Austria?
Na kwa kweli hapa maduka yote yamefunguliwa na shopping hall, shopping wamefungua hapa kusema kweli, ya aina yote ya vyakula, ya nguo, na restaurant bado hawajafungua kwa sababu unaweza ukaenda restaurant lakini ni just take away, na order na kuchukua, hawaruhusu watu kukaa ndani ya restaurant.
Na uruhusi kupack. Hiyo ndio social distance hiyo.
Labda wanategemea yes.
Social distance.
Yeah. Labda wanategemea, wamesema kuanzia tarehe 15 watafungua kila kitu, kwa sababu wameona maambukizi yameregea sana na hali ya hewa ni nzuri, kwa sababu hawa tunasema huyu corona, hali ya hewa ikiwa joto sana hayumbisi sana kuliko kukuwa na baridi.
Ndio. Lakini nani kakwambia hivyo? Mbona Afrika imeanza kuvutisha watu?
Eh? No. Watu wanasema hivyo kaka, kwa sababu tunasikiliza redio nyingine za midomo.
Wataalamu.
Wanasema hivyo, ndio maana kule Tanzania Afrika hawaanguki wengi kama Europe kutokana na hali za hewa.
Ndio.
Umenifahamu?
Ndio.
Wanavyosema wenyewe kwa hali ya joto, hali ya hewa kubwa sana joto, wanapungua watu kufa bwana.
Ndio, lakini ukiangalia kwamba kwa hesabu hizo kwamba labda tuseme Afrika hawajakuwa na maambukizi mingi kwa sababu labda ugonjwa huu umeanza kwenye nchi za Ulaya, Marekani, Scandinavia, hiyo kwengine, labda kwa sababu haujafika, na sasa hivi kwamba tunaposema huku juu kunaanza kupungua, lakini chini unaanza kwenda kuua kidogo kidogo.
Ndio maana
Je, unafikiri kwa wale waliopata maambukizi wale kuna Afrika kule kwetu, unaona, unafikiri hawa vidudu vilikuwa havijakuwa na nguvu au kujakuwa na joto zaidi kama mnavyosema kwamba sehemu ya joto kwamba havina nguvu au havina hitu?
no. Kwa kweli kusema kweli kule Afrika kama tunavyojua haya ni maradhi ambayo yameletwa na watu. Ushaona?
Ndio, ya maambukizi
Kutoka hawa maambukizi. Na haya maambukizi na sisi wenyewe kwamba yanazidi kuwa mengi kwa sababu kama unavyojua hatuko be careful.
sana sana, nakubaliana na wewe.
Ha?
Kwa sababu kama tunavyosema barakoa zipo na ziko za aina nyingi, sio lazima ununue. Unaweza ukachana hata soksi yako, unaweza ukachana hata sigiria wewe na mkeo pande, maradhi haya hamna kuona haya. Of course kaka.
Hamna, ndio alimradi usijishike pua na mdomo, manake hizi ni sehemu ambazo hatarishi.
Okay. Of course mama pengine ana sigiria nne, moja mnachana, moja mnafanya barakoa.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiria hatujawa be careful sana na haya mambo, na kama anavyosema rais wetu kwamba ameachia kila kitu huru, hawezi kuzuia haya mambo.
Ndio.
Lakini ukiangalia huku Ulaya wenzetu wamesema no, hatuwezi, bora uchumi uende ufe, kwa sababu tunahitaji wana binadamu wetu au wananchi wetu, kwa sababu akifa wananchi ule uchumi utazidi kufa zaidi.
Ndio. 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 Sasa
Bora tuzuie.
Uchumi ndo unaendelea kudidimia. Nikuulize swali ambalo kitu gani ambacho labda umefanya Austria hapo kupungua haya maradhi ya coronavirus? Na labda kitu gani wewe unapofikiria?
Okay, haya kwa kweli siku za mwanzo mwanzo zile Machi, katikati ya Machi, badala kuona maradhi yameanza, serikali hapa ilichukua hatua kuzuia kila kitu.
Unaona hiyo?
Walistop everything including farmers and shopping to buy vegetable and food, no clothes.
Wow. Wow. Okay.
It means hapa in town was like old town, nobody in the road, like America when I see the empty.
Yeah. Yeah. Yeah.
Everybody was staying home.
Yeah. Right.
After a while, people was complaining a lot. They are tired to sit home. Much fighting, men and women, much drugs, much alcoholic, because people nothing doing.
Ndio.
Wamekaa tu ndani. Ha? Lakini ya mambo mimi naona amepungua kwa sababu watu walisikiliza sana kaka. Hapa watu wamesikia.
Sasa ndio maana nikwambia kwamba social distance ni kila kitu, kwa sababu kuna jamaa ambaye ameongea naye mimi anaitwa Zenza Harani kutoka all the way Seattle, Washington Seattle. Alizungumzia hata kama umeona clip ya mama mmoja dokta anaitwa Mariam kutoka Mombasa, kama umeiona ile. Kama hujawahi kuiona nenda katika ukurasa wangu wa Facebook utaiona.
Ndio.
Anasema kwa sababu maradhi
No, mimi kaka niko na wewe. Mimi niko na wewe alfajiri nikimaliza kuswali na kuona wewe.
najua, nashukuru sana. Appreciate, nashukuru sana.
Na
Kwa
tuko pamoja kaka.
hiyo ni social distance ambazo ziliweza kuepusha sana maambukizi ambayo yanaendelea kwa kasi. Sasa hivi kidogo unaona kama vile nchi za Italia wamepunguza, kwa sababu wao walikuwa na miezi kama mitatu kama nakumbuka lockdown.
Ndio, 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 ndio.
Unaona? Sijui hapo Austria mlikuwa na miezi mingapi?
Kwa kweli sisi hawa ni hawa neighbor, tuko neighbor na Swiss, tuko neighbor na Italy, tuko neighbor na German. Tuseme sisi kwanza tulifunga mipaka yote until now. Hakuna wa Italy hawaji hapa na sisi hatuendi huku, tuko sisi wenyewe tu.
Ila mfanyakazi tu, mfanyakazi na mwenye karatasi ya serikali.
Unazunguruka hapa hapa Vienna. Ha? Na mpaka sasa hivi watu wengi wapo majumbani hawana kazi mpaka sasa hivi, kwa sababu bado hali imepungua tu sana na watu wameruhusiwa kutoka nje na mashopping, lakini bado haija finishing kaka.
Ndio. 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 Labda tutuambie watu kesi ngapi, wangapi hapo, kama umeweka hesabu yako kwenye kichwa, watu wangapi waliofariki, wangapi wamepata maambukizi?
Lakini okay, kuanzia kule Machi ilivyoanza, alianza watu kama 200, alafu siku ya pili wakaja watu 400, alafu siku ya tatu wakaja watu 600. Ilikuwa kila siku double.
Yeah, wana double, 24 hours, 24 hours.
Eh? Double. Double. Eh? Serikali ikaona hey, hatua gani? Barakoa, hey, wash mikono. Mwisho akaona no, barakoa. Wakaona kila kitu amezuia, alafu ilirudi chini kwa sababu watu walikuwa hawakutani kabisa kaka, hata family.
Tulikuwa tunaona, poleni sana.
Ah, is okay kaka, ni maradhi ya duniani, kwa hiyo you cannot complain.
Yeah.
Kwa ushauri wangu watu wa nyumbani kule, ushauri wangu wendezuia haya maboti kuja na kwenda kwa muda fulani, wakapima wale watu wa Zanzibari tu kwanza vipimo, ushaona.
Ndio.
Lakini kama utakuwa unapima kila siku watu wanaingia 100, 300, haya maradhi hayatopungua, na kama anavyosema rais wetu, soko kila kitu, sijui tunachukua hatua gani. Mimi naona kidogo hatuko strong na maradhi, labda tu
Ya, sasa nini Labda nini mtazamo wako kwa Tanzania? Labda unapa mtazamo wako kwa
Mimi mtazamo wangu bwana ndo kama ninavyokuambia, kama twende kwa sisi watu wa visiwani, kwa sababu Tanzania ni kubwa na sisi watu wa visiwani, kwa sisi watu wa visiwani kaka, ningesema kwa mimi ningezuia maboti, ningeruhusu bwana wiki hii Wazanzibari warudi watu nini, ningezuia kwa muda mwezi au miezi miwili, nikaangalia yale maradhi
Ndio. Ndio. Mipaka. Yaani watu wa mkoa, watu wa bara wasiende visiwani, na watu wa visiwani wasiende mkoani, na watu wa mikoani wasije mjini pale, si ndio?
kwa mwaka, kwa miezi tu kuangalia vipi tutarudi chini au vipi, lakini nyumbani haiwezekani bwana. Sasa hivi umesikia mapapai yana corona, vipimo maabara sijui nini, very confused.
Very confused.
Au vipi kaka?
Sawa sawa bwana. Na nini ujumbe wako mwanangu? Ujumbe wako nitakwambia kwa watu ambao wanatuangalia hapa.
Ni ujumbe wangu bwana kaka, asante sana kwamba umejiunga na hii redio, kwamba kila mtu atatoa wazo lake. Na ujumbe wangu kaka, give you much respect, one love, tuko pamoja kaka.
Nashukuru sana Fadhili mzee kutoka all the way from Australia mzee.
Continue.
Aire man, peace. Respect.
Continue kaka, tuko pamoja, one love. Tutaonana baadaye.
One love. Ah, man, peace out.
Haya.
Peace out man. Salaam alaikum.
Yeah.